Viongozi wa chama cha ODM wamekosoa vikali ubomoaji unaoendeshwa na serikali kwenye mitaa ya Nairobi katika harakati ya kuwahamisha wanaishi karibu na mito. Viongozi hao wakiongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna wamesema kuwa wahuni wamechukua fursa hiyo kunyakua ardhi, wakiomba serikali kubaini rasmi sehemu zilizoko katika kingo za mito. Aidha, viongozi hao wametaka haki kwenye ugavi wa fidia kwa waathiriwa wa ubomozi huo kama ilivyoahidiwa na serikali.
Ubomoaji wa serikali katika kinga za mito hapa Nairobi na kwingineko umeendelea kupokea upinzani, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna akiisuta serikali ya William Ruto kwa kuwahujumu wananchi katika shughuli ya ubomoaji. Huku akiongoza shughuli ya kuwasaidia waathiriwa wa mafuriko inayotekelezwa na chama cha ODM, Sifuna alieleza kuwa wandani wa serikali wamehujumu mwelekeo huo wa serikali na kuendeleza bomoa bomoa hata katika sehemu zisizokaribia kinga za mito.
So what is happening is that there are some crooked elements within Nairobi and within the state that have taken advantage of this disaster to now settle scores. I've seen people demolishing schools that are nowhere near riparian areas. So we want the government, first of all, to tell us with certainty what is the distance that Nairobians must keep from the high water line.
Aidha, Sifuna alieleza kuwa licha ya serikali kuahidi fidia kwa walioathirika na ubomoaji huo, pesa hizo huenda zilifujwa kwani hamna zilizowafikia waathiriwa.
So that people do not, or crooked elements do not take advantage of that. And we want to condemn in the strongest terms possible all of those who are taking advantage of this to essentially perpetuate a land grab in Nairobi.
Katika harakati za kupambana na kero ya mafuriko, serikali ilianzisha operesheni hii ya kubomoa majengo yaliyoko karibu na mito. Aidha, operesheni hii imewaacha wengi hoi bila makao na mtafaruku kuzuka kuhusiana na hela za fidia. Munene Weru, Runinga ya KU.